Welcome back, friends. This is Dr. Mlelwa Lectures. Don't forget to click the subscribe button and to click the bell. Then put all for more updates. To join our Telegram group for discussions, just click show more in the description. Then if you scroll down, you see the links for the O level and the A level group. This is Coordination Session 10, Advanced Biology. In the previous session, we discussed about the autonomic nervous system, and if you remember, we discussed about the sympathetic and the parasympathetic nervous system. If you remember, let's do a recap of this diagram. We said that in this diagram we have two nervous system, which is sympathetic and parasympathetic. Kwa hiyo kama unakumbuka tulisema kwamba kuna difference mbalimbali kati ya sympathetic pamoja na parasympathetic. One among the difference unaweza kuiona hapo kwenye diagram kwamba kwenye sympathetic hii hapa inaitwa preganglionic neuron, yenyewe inakuwa ni fupi, wakati kwenye parasympathetic a preganglionic neuron inakuwa ni ndefu. Ukija kuangalia kwenye postganglionic neuron kwenye sympathetic na parasympathetic, kwenye sympathetic a postganglionic neuron is long, wakati kwenye parasympathetic is short. Wakati huo ukiangalia effector kwenye parasympathetic inatumia acetylcholine as a neurotransmitter, wakati kwenye sympathetic inatumia noradrenaline as a neurotransmitter. So today let's continue with some of the structure of the sympathetic and parasympathetic nervous system, and we shall discuss about the differences of this system on how they are operating in different organs of the body. So in the sympathetic nervous system, the synapse and cell bodies of the postganglionic neuron in the trunk region are situated in ganglia or swelling close to the spinal cord. Kama ambavyo tulidiscuss kuhusu concept ya ganglia, tulisema ganglia inakuwa imecompose of the cell bodies of the neurons pamoja na neuroglia cells, lakini kifupi ni kwamba ganglia inakuwa ni collection of the cell bodies. So actually ni kwamba the ganglia in the sympathetic neuron zimekuwa arranged kwenye line fulani, kwa ziko close to the spinal cord na zinatengeneza kitu ambacho tunakiita sympathetic trunk. Tutaenda kuona kwenye diagram below. So neurons in the trunk region are situated in ganglia or swelling close to the spinal cord. Each sympathetic ganglia is connected to the spinal cord by white ramus communicans and to the spinal nerve by gray ramus communicans, as shown in the figure below. So we shall see in the diagram, but you should know this concept that the sympathetic ganglion is connected to the spinal cord and to the spinal nerve. So connection kati ya sympathetic ganglion na spinal cord inakuwa inaitwa white ramus communicans, wakati connection kati ya sympathetic ganglion pamoja na spinal nerve, sio spinal cord, ni spinal nerve, inakuwa inaitwa gray ramus communicans. Na a chain of connection between sympathetic ganglia runs alongside the spinal cord, forming sympathetic trunk. The ganglia of the parasympathetic nervous system are situated close or within the effector organ. Kwa unaweza kuona that's one among the difference between sympathetic na parasympathetic. Wakati sympathetic ganglia zake ziko close to the spinal cord, ganglia za parasympathetic nervous system au pathway ziko close or within the effector organ, kule ambako impulse inakuwa inaelekea. Other difference between the two systems include the nature of chemical transmitter substance released at postganglionic effector synapse, the general effect on the body and the condition under which they activate. Hizo difference zimekuwa summarized kwenye table ambazo tutaziona hapo chini. Kwa hiyo kwanza tuone hii diagram ambayo nilikwambia kwamba connection hizi hapo unazoziona hizi ndo zinaitwa ganglia. Kwa this is one ganglia, ganglia nyingine hiyo hapo, ganglia nyingine hiyo hapo. Na connection hizi ganglia unavyoziona ziko connected. Hii yote sasa ndio inaitwa sympathetic trunk. Hii hapa ndo spinal cord. Kwa hiyo unavyoweza kuona kwamba ganglia zimekuwa connected to each other na zimetengeneza sympathetic trunk. Here we have the spinal cord. Also we have the connection between the sympathetic ganglia and the spinal cord ambayo ndio tulisema inaitwa white ramus communicans. Ni connection kati ya sympathetic ganglia pamoja na spinal cord. Wakati connection kati ya sympathetic ganglia pamoja na spinal nerve Unaona hapo wamelabel, however unaweza usione vizuri, lakini wamelabel the gray ramus communicans ni connection kati ya sympathetic ganglia pamoja na spinal nerve. Unaona hapa wamelabel tu ventral ramus of the spinal nerve, then wamewesha connection kati ya sympathetic ganglia pamoja na spinal nerve. Hiyo ndo gray ramus communicans. Ramus communicans. Wakati huo white ramus communicans ni connection kati ya sympathetic ganglia pamoja na spinal cord. Kwa hiyo pia kuna different connection hapo kama ambavyo unaweza kuona kwenye hiyo diagram, kuna different connection, kuna different route of connection between the sympathetic nerve pamoja na effector organ kama ambavyo unaweza kuona. Kwa mfano ameonyesha hiyo namba moja, nerve imetoka kwenye spinal cord imeenda imefika hapo imerotate imekuja kwenye ganglia, then toka hapo imeenda kwenye effector organ. Unaona toka hapo anaonyesha namba mbili, nerve imetoka kwenye spinal cord imefika hapo imerotate imepanda juu. Kwa hiyo unaona ilivyofika juu hapa kwenye level ya juu, ganglia inayofuata ndio toka hapo imetoka nerve imeenda kwenye effector organ. Lakini connection ya tatu unaona nerve imetoka pale kwenye spinal cord imeenda hapo imerotate hapa, ilipofika haijazunguka tena kwenda juu, lakini hapa imeshuka imekuja huku kwenye ganglia nyingine ambayo iko, unaona wamelabel ni splanchnic nerve. Sasa unaweza kuona hapo kuna connection mbalimbali kama ambavyo hii diagram imezielezea hapo, lakini that was not our concern in this diagram. Tutaka tuangalie sympathetic trunk pamoja na white ramus communicans pamoja na gray ramus communicans. So unaweza kuona pia kwenye diagram hizi hapa chini different modes of connection kati ya sympathetic ganglia pamoja na effector organs. Unaweza ukaona nerve ametoka pale kwenye lateral horn kwenye visceral motor zone of the spinal cord, then ameenda kwenye sympathetic ganglia pale, toka hapo ameenda kwenye effector organ ambayo ni kwenye skin, kwenye blood vessels za skin. Tutaenda kuona effect ya our sympathetic nerve kwenye kila organ ya body inakuwa ni vipi, lakini unaweza kuona pia hapa ameonyesha vizuri sympathetic trunk ambavyo inaonekana na pia jinsi gani ambavyo nerves zinaweza kutoka kwenye sympathetic trunk. This is vertebral column and within here this is the spinal cord. Kama ambavyo unaona hapo amelabel the spinal cord, the dorsal root and the ventral root of the spinal cord. This is the sympathetic trunk running along the spinal cord. The continuation of this diagram below here shows the different connections, three pathway with the sympathetic innervation. As you can see, in this portion here, they've shown the synapse at the same level. The nerve impulse comes from the spinal cord and then it synapses at the same level. And if you proceed here below number two diagram, the synapse is at the lower level. You see the nerve comes from the spinal cord, then long through the sympathetic ganglia, then go to synapse at the higher level, not at the lower level. This it at the higher level. And then if you see the third mode of connection, the synapse is distant collateral ganglia anterior to the vertebral column. So as you can see, the nerve comes from the vertebral column, then rotates to the sympathetic ganglia, then it go to synapse at the collateral ganglion. Kama hujaelewa sana hapo ni kwamba hizi nerve zinavyotoka kwenye spinal cord zinapopita kwenye sympathetic ganglia zina uwezo either kusynapse kwenye sympathetic ganglia kwenye level ile ile ya vertebral column au kwenye level ya juu, au nerve ikapitiza ikaenda kusynapse at collateral ganglion. Kama ambavyo tunajua kwamba ganglion ni collection of cell bodies, so actually hiyo ndio point ambayo pia huwa inakuwa ni connection kati ya cell bodies kutoka different nerves. So as you can see, this table summarizes the difference between the sympathetic and the parasympathetic nervous system. Just the differences in the structure, in the anatomy. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona huku kuna feature, then kuna sympathetic na parasympathetic. If you have understood the discussion about the diagrams above, this will be very easy for you to understand. Kwanza ni origin of neurons, origin of neurons. Sympathetic wana emerge from cranial, thoracic and lumbar region of the central nervous system. Wakati parasympathetic wana emerge from cranial and sacral region. So you see, cranial manake ni huku kichwani, from the brain. Wakati huo, I mean cranial ni vertebral ambazo ni za juu.
Kuanzia hapa shingoni kwenda juu, wakati sacral ni chini kabisa ambako vertebral column inaishia. Ukija kuangalia kwenye sympathetic yenyewe ni difference, inaanzia kwenye cranio thoracic, maanake ukitoka cranio zinafuata thoracic vertebral, tukapo zinafuata hizo lumbar vertebral ambazo ziko kwenye region ya abdomen. Lakini ukija kuangalia kuhusu position ya ganglia ambayo tuliona kule kwenye diagram, position ya ganglia hii hapa ni close to the spinal cord kwenye sympathetic, lakini kwenye parasympathetic tunasema ni close to the effector. Lakini kwenye length of fibers, hii hapa ni short preganglionic fiber, short preganglionic fiber, wakati kuna short postganglionic fiber. Hiyo ni kuhusu length of fiber, na hiyo ni length of fiber. Tokapo pia kuna long postganglionic fiber na few short postganglionic fiber. Kwa upande huu inapokuwa short huku inakuwa long na huku inapokuwa long huku inakuwa short. Kwenye number fiber numerous postganglionic fiber, huku kuna few postganglionic fiber. Unaona kwenye hii table hapo hakuna correlation kidogo ya hizi numerous zina match na hii hapa few. Kwenye distribution of fiber, preganglionic fiber cover a wide area, huku preganglionic fiber cover a restricted.